Babu Owino bado hajaoa. Maverick Aoko huyo anaweza kuwa bibi mzuri wa Babu Owino. Maverick Aoko is officially married to Babu Owino. Hatutaki certificate. Maverick Aoko anaweza endana na Babu Owino vizuri sana. Na Babu Owino anaweza kuwa Luo kingpin bila kupingwa.
Akiwa
Akiwa tu huyo Maverick, wewe umejua Maverick Aoko wewe? Do you know Maverick Aoko? Kila umbwa lazima iende kwa mlango yao. Na hii umbwa tunataka kuita umbwa yetu Babu Owino. Rudi nyumbani. Cheza kwa mlango yako. Chukua baraka hapa nyumbani. Na umejua baraka lazima uongee na Aoko vizuri. Tafuta Maverick Aoko uongee na yeye, kama anaweza kuwa bibi wa kwanza ni sawa. Sisi hatuna shida na huyo msichana umeoa. Na kamili, mimi ndio Enoch Odhiambo, incoming MP Embakasi East Constituency. Kuwa kingpin aje hata kama tunakupenda hivyo.
Kwa hivyo ground ni mpaka Babu Owino.
Babu Owino kama anataka kukuwa the next kingpin ya Luo Nyanza, atafute bibi wa kwanza ambayo anaitwa Mikai. Huyo shemeji wetu wa pili tutamwachia namba 2. Na watatu pia tutamtafutia Babu Owino. Kiongozi lazima ukuwe kiongozi ya jamii ndio uitwe kingpin. Juu saizi Raila naye amechoka. Na kulingana na maisha ya Raila, tunataka Raila apewe amani. Tunataka ishi kama Moi. Ile tu yenye anakaa chini, tunaenda political consultation kidogo kidogo, na si ati Raila bado anakuja kupigania watu ambaye hawawezi jitetea. Akina Wanga sai, Wanga is my governor. Lakini tujipange venye tunaenda kurudi South Sudan. Kenya tunaenda kutupwa nje. Juu Mjaluo bila kingpin, maajabu ya Musa. Nani atawaongoza? Watacollaborate na kabila gani? Kama hamna option ya kuweka Babu kuwa kingpin, juu Raila saizi hiyo afya yake hatujui penye itafika. The next person, Babu Owino, ndio watu wanakuona. Tafuta bibi wa kwanza. Kama hiyo haitawezekana, Wajaluo wote wa support William Ruto kwa his next term. Juu saizi kura imeshapigwa. Mjaluo kujifanya anaenda kusimama governor, kwenda kusimama president hii Kenya, hakuna pale mnaenda kupata. Wewe unadhani William Ruto ni mjinga kuita watu State House? Mnaenda State House alafu mnaacha details zenu hapo. Na zinaingizwa kwa system. Na mnajua maneno ya system na server kwa hii country. Ati mnasema wewe Wajaluo saa hizi hiyo maneno ya ODM kufile presidential candidate, mtu mwenye tulikuwa tumezoea ni Raila Amolo Odinga, lakini penye imefika saa hizi Raila tunataka akuwe political advisor, si asikuwe kwa limelight. Na huyu MP wa Kibra lazima tokeleze apologize. Wajaluo saa hizi tunataka peace. Hii maneno ya kugongwa huku na kugongwa pale hatutaki. Na hata hapo Homa Bay Kasipul, naona saizi mko ground, mnaanza kutumanipulate tena, mnatugonganisha bure. Wajaluo ni sisi ni watu wenye tumependana. Sasa hapo lazima muangalie vizuri. Aroko ni kiongozi na lazima muangalie venye ODM itacheza. Na mimi nasema hivi, sisi kama wanachama wa ODM, hii siasa ya ubinafsi lazima tuachane nayo. Hii siasa ya unafiki na conmanship lazima itoke. Ati ODM saizi ukitaka kukua kiongozi lazima uiname kwa watu wengine. Hatutakubali hivyo. Na ndio maana sisi bado nasema na bado narudia, wenye wanacheza na maisha ya Raila Amolo Odinga wanasema Raila ni mgonjwa, wanasema ati Raila amekufa. Acha tu ifanyike hivyo. Utakuja tuambie Raila alikufa wapi? Na wewe ni nini unajua kwa kifo ya Raila Amolo Odinga? Na hata akikufa inakuashia nini? Wewe si Mjaluo, unasema ati Raila amekufa, inakuashia nini? Kumbafu sasa. Na venye inaendelea, lazima turudi drawing board.
Na sisi kurudi drawing board, tunataka kufuta zile vitu ambazo ziliandikwa kitambo. Na tunaanza na kijana yetu Babu Owino. Governor tutakupea. Lakini before tukupatie governor, lazima tuambie unaenda kusimama na watu namna gani. Wewe ni Mjaluo, lakini bado tunakupinga kwa sababu hizo vitu ambazo unajua.
Gani hizo ndugu yangu, labda unaweza ambia watazamaji.
Babu Owino bado hajaoa. Tunajua kiongozi, kama unataka kukua kiongozi, kuna zile vitu, the minimum requirements. Babu Owino, you have to meet them.
Babu Owino kuna msichana mzuri Mkikuyu ndugu yangu, msichana mzuri.
Babu Owino ako na msichana mzuri, lakini sisi bado tujaona bibi. Wajaluo tunakuanga na bibi watatu kama we ni kiongozi. Wajaluo ndio tulikuwa na Kukudenja. Kwani Babu Owino anashinda Kukudenja na nini?
Raila Amolo Odinga kuna bibi mmoja, kuna bibi wangapi kwani? Na ni kingpin wa Nyanza ndugu yangu.
Sisi kitu tunasema kuna allegations ambazo zimeshakuja around Babu Owino. Na sisi tunataka kusema Babu Owino, you are the next Luo kingpin.
So
and you know how to be a Luo.
So Luo kingpin lazima akuwe na bibi wawili.
Lazima bibi wa kwanza akuwe ule bibi ambayo tukienda kwake tunakaa chini tunasema Kijaluo. Anatueleza zile vitu ambazo tunasema. Bibi ya Babu Owino ukimwambia tunaenda kutoa mbegu, yeye anajua kutoa mbegu ni nini?
Ni Mkenya ndugu yangu, anajua.
Anajua kutoa mbegu ni nini? Wewe unajua kutoa mbegu? Nikikwambia tunaenda kutoa mbegu, wewe unajua kutoa mbegu? Kingpin lazima ajue mtu, lazima akuwe na ule bibi ambayo kama tumemkosa tutasema lugha ambayo tunasikilizana. Sasa babu, saa hizi zile rally ambayo unaenda Nyanza, tembea Kadem, tembea Nyatike, Wuotho Gik,
Atafute demu mama.
Tafuta huyu kienyeji. Ukishindwa Aoko pia ni msichana mzuri na bado hajaolewa.
Maverick Aoko.
Maverick Aoko huyo anaweza kuwa bibi mzuri wa Babu Owino.
Kwa hivyo unamaanisha Babu Owino aoe Maverick Aoko?
Maverick Aoko anaweza endana na Babu Owino vizuri sana. Na Babu Owino anaweza kuwa Luo Kingpin bila kupingwa.
Akiwa Maverick
Akiwa tu huyo Maverick, wewe umejua Maverick Aoko wewe? Do you know Maverick Aoko?
Namjua, namjua ni blog.
Huyo ni bibi mwenye akikaa aseme Wajaluo tunafanya hivi, tunaenda kutoa mbegu nje, tunaenda kutoa mbegu nje. Lakini ikishindikana, na venye Raila saizi ni mgonjwa haki ya nani, tunaenda kurudishwa South Sudan. Tuanze tu kubeba virago polepole pole. Anza kujipanga. Mimi nishapata marafiki wa South Sudan, waliniambia watanitembeza huko, wanionyeshe shortcuts kama kumetokelea juu huko naye kuna binduki huko hakuna kurusha mawe, huko ni physical. Sasa kama kuna kona kona, ataanza kunionyesha mapema. Lakini mtu mwenye anacheza na maisha ya Raila Amolo Odinga ati amekufa, ay, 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 ay. Hiyo ni mistake number one. Raila is always right. Hata kama ako wrong, hatumwambingi kwa kamera. Na mtu kutoka kusema ati Raila amekufa, unataka tufanye nini sasa? Raila bado ako na uhai, na sisi tunataka kuambia Raila Amolo Odinga, ukitoka tu hapo hospitalini penye uko Bondo, tulishatengeneza vizuri, iko na kila kitu, tutakuwekea hata free wifi. Wewe asubuhi ukiamka unaangalia tu TikTok inasema aje, YouTube inasema aje, mtandao, hata tutake usome magazeti. Na saa hizi unaletewa chai na thermos, unakunywa tu chai polepole juu tunataka kuishi miaka mingi kama Moi. Wewe saa hizi ndio uko na 74. Umeshaanza, watu washaanza kusema umekufa. Unataka tuishi Wajaluo sisi tuende wapi? Na bado Babu Owino hajakuwa kingpin. Kama unacheza na hii kitu Babu Owino, tafuta Aoko mkae chini. Kama hezi kuwa bibi yako, akutafutie msichana mwingine. Umeruhusiwa, wewe ni Mjaluo, umeruhusiwa kukuwa na bibi kama watano. Huwezi shinda kukudenja. Na kama itakushinda, Raymond Omolo atakuja hapo na atachukua kila kitu. Ukibaki ukiangalia na utabaki kama Raphael Tuju. Sasa mimi nasema hivi, Wajaluo popote ambapo huko, Jaluo must calculate. This is specifically ni Wajaluo, cause naona tunakosa mwelekeo. Saa hizi kuna watu wanasema one term na wako Wajaluo. Kuna wenye wanasema two term wako Wajaluo. Na tuna kiongozi mwenye atatutetea. Raila akishatoka, nani atatutetea tena tuingie kwa broad based government? So it says that this time round muunge William Ruto mkono, akule hizi miaka 10 mkijipanga, juu bado hamjajipanga. Na Ruto kukula miaka 10 si kazi ngumu. Mnauliza aje? Kwani nyinyi hamjui kura imeshapigwa? Kura imepigwa, watu wanaendanga State House, unaweka ID, unaweka namba ya simu. Ukifika kwa nyumba unatumiwa details. Na details zenye unatumiwa na website. Na Kenya si tunajuanga kila siku fungua sawa. Hiyo fungua sawa wewe unajua inatokanga wapi? Saa hizi tuko na Nyota program. Watu wana apply wengi lakini watu 70 ndio wanaenda kupata. Details zako nazo zishakuwa captured hapo. Wewe ushapiga kura bwana. Sasa Kenya ishajipanga. Na William Ruto pia wewe ukiingia round 2 hawa watu lazima watoke. Saa hizi tunaona huyu mtu, huyu gavana Okoth Obado Migori. Mali yake ya Greenspan hapa imeenda yote. Ati ako na corruption case. Yet Mandago alipokonya wanafunzi, tujasahau na hajakujiwa. Gavana Cyprian Awiti wa Homa Bay hatujamweka on books. Sisemi Obado alifanya kitu nzuri kuiba mali za watu wa Migori, lakini msumeno lazima ikate left nyuma ikienda mbele, na ikitoka mbele kirudi nyuma lazima ikate. William Ruto, Wajaluo ndio wanataka William Ruto saizi.
Wanataka.
Wajaluo wanataka, for Luos to survive in this country lazima wa support William Ruto, kwa sababu Gachagua tumemjua ni mkabila. Gachagua ataki Wajaluo, na akikuwa president mtaenda wapi? President William Ruto amepewa conditions na Raila. Juu Baba is always right. Baba amesema Obado arudishe mali. Lazima Obado arudishe hata kama ni nani. Na hapa kuna otherwise. Obado ameendewa kwa sababu amri imetoka juu ya serikali, si kwa serikali. Amri imetoka juu ya serikali. Na ikitoka juu kwa serikali, lazima serikali ifuatilie amri. Na mimi hii ndio kitu inanisitisha. Venye saizi tunafanyiwa, assume tu Raila hayuko, Wajaluo mtaenda wapi? Na mjui Sudan ni wapi?
Unamaanisha ndugu yangu Raila kuna umaarufu kuliko serikali ya President Ruto.
Hiyo ndio wewe unajua Raila kweli? Raila alisema, acha nikwambie, zile vitu ambazo zilikuwa zinaleta tatizo kwa hii country ilikuwa gani? Kwa ministry. Tulikuwa na Ministry of Finance. Wamepea nani? Minister of Mining and Blue Economy wamepea nani? SMEs wamepea nani? Oparanya. Na pia Wandayi. Kwani nini ina drive hii nchi kama sio hizo hizo ministries? Raila is the employer of Ruto's government, not bigger than Ruto's government. Juu saizi kusema tu kweli, bila Raila Ruto angeshaenda nyumbani mapema. Bila Raila Ruto angeshaenda nyumbani mapema. Juu alishashindwa nguvu. Na venye Raila ameingia simuona vitu zimetulia. Sasa mimi nataka kutoa wito kwa Wajaluo. Tumeshaona hizi injustices. Tusimame kama sisi. Na hii siasa ya chuki ambayo tunaletewa na hao viongozi wa 1 2 3, tuachane nayo. Tukae kama sisi, tuangalie kile kitu ambayo itatupatia maendeleo, because at long last kila umbwa lazima iende kwa mlango yao. Na hii umbwa tunataka kuita umbwa yetu Babu Owino. Rudi nyumbani. Cheza kwa mlango yako. Chukua baraka hapa nyumbani. Na unajua baraka lazima uongee na Aoko vizuri. Tafuta Maverick Aoko uongee na yeye, kama anaweza kuwa bibi wa kwanza ni sawa. Sisi hatuna shida na huyo msichana umeoa. Juu ni wako.
But huyo sisi tunamregard kama namba 2.
Lakini Maverick Aoko ndo wenyu.
Maverick Aoko ndio wetu.
Ndio wenyu.
Na hiyo
Mwanamke kwa hivyo Maverick Aoko ndo mwanamke wa Babu Owino mwenye mnajua nyinyi.
si tunajua. Mimi naambia Babu Owino, na advice Babu Owino popote ambapo wako. Hii maneno ya kutuambia Maverick Aoko ni sister yako, achana nayo.
Chukua aweke kwa nyumba.
Chukua Maverick Aoko, weka kwa nyumba. Anza kupiga kampeni ya kukua kingpin. Tutaenda mbele. Ha?
Wafanya harusi ni Maverick huko.
Sisi harusi yetu inakuanga simple. Tunataka tu ng'ombe mbili. Na iye is what we call have accepted ya mke, ya mama mke. Ha? Alafu tukishafanya hivyo, Maverick Aoko is officially married to Babu Owino. Hatutaki certificate.
Wafanyia harusi Jacaranda ama?
Hii harusi hata hizi fanywa Jacaranda. Hii harusi itakuwa the golden wedding ile ya Raila na Ida. Si mnaona hata Burala aliachana na ule. Na wako kwa limelight. Sasa Babu Owino akiachana na huyu akuwe kiongozi, kuna shida? Na mimi sisemi amwache, mimi nasema wa employ mkubwa. Hiyo position inataka assistant. Yeye sasa anaweza kuwa good assistant. Sasa tuletewe mwenye hiyo position. Na mimi msichana mwenye nimeshaona saizi ni Aoko peke yake kwa Wajaluo. Because huyu ndio msichana anaweza sema tunaenda kutoa mbegu, na hiyo mbegu tunatoa asubuhi na mapema. In short, si muoga. Na kukua kingpin lazima kuwe na mke ambaye ni jasiri kama Mama Ida. Saizi over the media tunaona Raila ni mgonjwa. Na ile tabia, ile kabila ambayo tuko nayo na shida saizi ni Wajaluo. Jana Larry Madowo aliexpose MP wa Kibra Peter Orero. Na saizi anaambia Larry Madowo ati wewe ni takataka, apeleke kwa Ruto. You are a leader, umeelektiwa na watu. Na saizi kama Wajaluo umejua tuko na, tutafute tu namna venye tunaenda kubeba mzigo zetu turudi South Sudan. Juu Raila ambaye anatupigia saizi ameshachoka. Na wale ambao wanataka kutupeleka mbele pia bado hatujui ni akina nani. Kama huyu mbunge wa Kibra, ati unasema unaita mtu takataka na unapita on the wrong side of the road. Shame on you. Saizi lazima tusimame imara kama Wajaluo. Hatuna kiongozi saizi. Juu Raila tunataka ishi miaka mingi, tunataka ishi kama Moi. Na kulingana na hali yake ya afya saizi inafaa Raila akae chini apumzike. Aende tu gym, yeye massage tu anafanyiwa. Mama Ida bado ni mdogo, atafanya hiyo kazi. Lakini penye imefika, nani atatusimamia kama Wajaluo? Naona huyu kijana Babu Owino anazunguka. Babu, wewe kama unataka kukua kingpin ya Wajaluo, tafuta bibi wa kwanza. Tafuta bibi wa kwanza. Unajua sisi mila na desturi yetu. Kingpin lazima tukae chini tuongee maneno moja. Hii maneno ya kukuja kingpin, tukikuja kwako tunakosa mtu, tunaanza kuongea Kiswahili, hatutataka.
Na Babu Owino sasa kuna bibi ndugu yangu.
Mjaluo anaruhusiwa kukuwa na bibi wawili ama hata watatu.
Babu Owino kuna bibi. Babu Owino kuna bibi ndugu yangu.
Sina shida, namwambia babu uko na bibi. Sasa tafuta Mikai, bibi wa kwanza.
Eh?
Yes, akitaka kukua juu saizi, the only person who can liberate Luo Nyanza na bado ni mdogo, anaitwa Mheshimiwa Babu Owino.
Na Raila Amolo Odinga si ameoa Mluya ndugu yangu?
Katikati yetu na Waluya huwezi ingiliana. Ida ameishi Migori. Ida anasema Kijaluo yote.
So shida ni Babu Owino kuoa Mkikuyu ama nini ndugu yangu? Kuja kwa point.
Acha nikwambie, Babu Owino ashajua kitu anamwambia. Babu Owino, hii vita unajua penye na imetokea. Watu wanasema we ni Muhindi. Mimi sijasema. Mimi ni mfuasi wako. Watu wanasema umetoka huko umeenda tena mlima. Sasa wewe utakuwa kingpin aje hata kama tunakupenda hivyo?
Kwa hivyo ground ni mbaya kwa Babu Owino.
Babu Owino kama anataka kukuwa the next kingpin ya Luo Nyanza, atafute bibi wa kwanza ambayo anaitwa Mikai. Huyo shemeji wetu wa pili tutamwachia namba 2.
Na watatu pia tutamtafutia Babu Owino. Kiongozi lazima ukuwe kiongozi ya jamii ndio uitwe kingpin. Juu saizi Raila naye amechoka, na kulingana na maisha ya Raila, tunataka Raila apewe amani, tunataka ishi kama Moi, ile tu yenye anakaa chini, tunaenda political consultation kidogo kidogo, na si ati Raila bado anakuja kupigania watu ambaye hawawezi jitetea. Akina Wanga Wanga is my governor, lakini tujipange venye tunaenda kurudi South Sudan. Kenya tunaenda kutupwa nje juu Mjaluo bila kingpin, maajabu ya Musa. Nani atawaongoza? Watacollaborate na kabila gani? Kama hamna option ya kuweka Babu kuwa kingpin, juu Raila saizi hiyo afya yake hatujui penye itafika. The next person, Babu Owino, ndio watu wanakuona. Tafuta bibi wa kwanza. Kama hiyo haitawezekana, Wajaluo wote wa support William Ruto kwa his next term. Juu saizi kura imeshapigwa. Mjaluo kujifanya anaenda kusimama governor, kwenda kusimama president hii Kenya, hakuna pale mnaenda kupata. Wewe unadhani William Ruto ni mjinga kuita watu State House? Mnaenda State House alafu mnaacha details zenu hapo na zinaingizwa kwa system, na mnajua maneno ya system na server kwa hii country. Ati mnasema wewe Wajaluo saa hizi, hiyo maneno ya ODM kufile presidential candidate, mtu mwenye tulikuwa tumezoea ni Raila Amolo Odinga, lakini penye imefika saa hizi Raila tunataka akuwe political advisor, si asikuwe kwa limelight. Na huyu MP wa Kibra lazima tokeleze apologize. Wajaluo saa hizi tunataka peace. Hii maneno ya kugongwa huku na kugongwa pale hatutaki. Na hata hapo Homa Bay Kasipul, naona saizi mko ground, mnaanza kutumanipulate tena, mnatugonganisha bure. Wajaluo ni sisi ni watu wenye tumependana. Sasa hapo lazima muangalie vizuri. Aroko ni kiongozi na lazima muangalie venye ODM itacheza. Na mimi nasema hivi, sisi kama wanachama wa ODM, hii siasa ya ubinafsi lazima tuachane nayo. Hii siasa ya unafiki na conmanship lazima itoke. Ati ODM saizi ukitaka kukua kiongozi lazima uiname kwa watu wengine. Hatutakubali hivyo. Na ndio maana sisi bado nasema na bado narudia,